Usiwazoeze watoto kuwapa hela watoto wadogo. Kila akitaka hela unampa, kila akiomba hela unampa. Mtoto asijue hela akiwa mtoto. Mtoto akihitaji kitu mpe kitu, sio hela akanunue kitu. Kama anataka daftari, usimpe hela akanunue daftari mtoto mdogo. Mpe daftari. Kama ni kalamu, mpe kalamu. Kwa nini? Kwa sababu unamfundisha pia kuja kuwa na uwezo wa kutunza pesa atakapokuja kuwa mtu mzima. Mtoto asiwe ombaomba, usimruhusu mwanao kuombaomba hela kwa watu. Wako wazazi wameachia watoto uhuru. Mtoto anaombaomba, kila mgeni akija kelo, naomba hela, naomba hela, mpaka aibu. Mgeni naye hana hela, mgeni sasa ndo anajitahidi kutafuta tafuta vikoini, ndo anampa mtoto, kashachomoka kwenda kununua pipi. Mzazi anaangalia tu, anaona sawa. That is not fair. Mtoto asisubutu kuomba hela. Ukisikia mtoto ameomba hela kwa mtu, akirudi mchape. Mwambie marufuku kumwomba mtu hela. Na hata watoto wangu nawaambia, hata ikitokea umeenda kanisani mtu akakupa hela, usinunue chochote. Ukipewa hela na mtu, niletee mimi hapa. Hakuna kumpa mtu hela. Juzi bibi yao alikuja kunyumbani, alipofika tu kila mtoto akampa 1000 moja, kila mtoto akampa 1000. Na mimi nilikuwa sijui, lakini watoto nikasikia wanagonga chumbani. Odi, unasemaje? Hela hii bibi katupa. Zote 1000 moja ambazo bibi ametoa walizirudisha zote wakazileta kwangu. Kwa sababu wanajua sheria, mtoto haruhusiwi kushika hela, haruhusiwi kuomba hela, haruhusiwi kupewa hela. Akipewa hela ilete kwa mzazi. Atakuwa na tabia nzuri baadaye, utakuwa umemsaidia. Asiombeombe hela na wala asiwe na tabia ya kutumia tumia hela ambazo hujui hata amezitoa wapi. Mfundishe vizuri, na akianza kukua ndo unaanza kumpa hela taratibu, kidogo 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 kidogo, umfundishe. Na unampa hela, unamwambia hii kuna sadaka, unampa hela kuna hii kuna nini. Nataka nikwambie, akija kuwa mtu mzima atatunza familia yake vizuri sana. Akija kuwa mtu mzima atafanya majukumu yake vizuri sana. Wafundishe kutoa, lakini katika umri fulani. Mimi na watoto wanne, wawili nawapaga tu sadaka, hata siwaambiage ni nini, wanatoa tu sadaka, lakini hata they don't know the meaning ya sadaka. Lakini yule wa pili sasa ni mkubwa, ana miaka karibu 10. Huwa namfundisha kwamba katika kumtolea Mungu kuna kuaga na fungu la 10. Kwa hiyo kila Jumapili, kwa sababu yeye hafanyi kazi, mimi ndo nampa hela. Naambia hii hapa hii sadaka, hii hapa hii wakiita mbele fungu la 10 na wewe peleka. Na namwambia fungu la 10 ni sehemu ya 10 ya mapato ambayo unapata. Kwa sababu saizi una mapato, mimi natoa kwa niaba yako. Ukija kuwa mtu mzima unafanya kazi, hakikisha kila hela unayopewa 10% ni ya Mungu. Kwa hiyo namlipia fungu la 10 mimi pamoja na sadaka. Lakini huyu kijana huyu simlipii fungu la 10. Ila kwa sababu sasa hivi amekomaa, nilianza kumpa hela kuanzia darasa la 5. Vihela vidogo vidogo, sijui 20 natakiwa nini nampa. Standard 5 ndo alianza kushika hela. Lakini kwa sababu alishamwekewa misingi mizuri, hela haimsumbui. Hata sasa hivi hela haimsumbui. Juzi wiki iliyopita ametoka likizo, nimempa jumla 60,000, 60,000 za matumizi tu. Na jana nilikuwa nataka kujua hela nilizompa wiki iliyopita amezifanyia nini. Kwa hiyo nikamuita, nikamuuliza, nilikupa 60,000 umezifanyia nini? Mpaka sasa hivi kwanza ziko shilingi ngapi? Akaniambia na 40 sijui na ngapi. Nikamwambia okay, good. Hizo zingine umenunua nini? Akasema sijui shilingi 5,000 nimenunua kitabu. Amenunua kitabu changu mimi hapo kwa wauzaji. Hajachukua wala hakuja kuniomba kwamba baba naomba kitabu. Kaniambia nimenunua kitabu. Nikamuuliza kitabu gani? Akasema kitabu cha kukuza viwango vya uongozi. Ndicho alichonunua kwa hela nilizompa. Nikamwambia zingine? Akasema zingine nilitoa fungu la 10 kanisani wiki iliyopita na nyingine nimepanga kutoa fungu la 10 kesho. Imagine mtoto wa miaka 17 anakaa na 60,000 zaidi ya siku 10 na atumii. Na kuna vitu vya kutumia lakini hawezi kumisuse. Akiitumia ataitumia kwenye kitu sahihi kwa sababu ya msingi. Lakini kama ningemuintroduce hela toka akiwa mtoto, leo hii angekuwa na shida. Nisipompa mimi angezitafuta mwenyewe kwenye pochi zangu. Na akizikosa nyumbani kwako atazifuata kwa majirani. Na akizikosa kwa majirani atazifuata mtaani.
Na akizikosa mtaani ataungana na majambazi kuzitafuta zitakakopatikana. Na ni wewe ndiye utakayekuwa umechangia. Na jambo la tatu, labda na la mwisho, malezi ya wazazi kudekeza kuwafanya watoto kulelewa kimayai mayai. Mtoto hapaswi kulelewa kama yai, kwa sababu yai litavunjika. Mtoto hatakiwi kuvunjika. Wako watoto wazazi wanawadekeza watoto kiasi kwamba mtoto agombezwi. Kama haumgombezi mwanao, you are killing your child. Wako wazazi wanaogopa kumgombeza mtoto. Mtoto anatakiwa agombezwe, na sio kugombezwa tu, na nidhamu pia juu yake. Kwa hiyo mgombeze. Na mtoto wengine akililia tu kitu, hata kama ni kibaya, mzazi kwa sababu anaogopa mtoto analia, anamwachia. Kilio kisikusumbue. Kwanza sisi kwenye psychology tunasema kilio ni afya. Yaani ukisikia mtoto analia ndio anapata afya. Kwa hiyo usibabaike na kilio. Machozi yanatoa sumu. Sisi tunasema kwenye psychology, mtu akilia sana ndio anakuwa na afya njema vizuri, sababu katoa sumu. Kama vile unavyosweti sumu inatoka, ndivyo ambavyo ukilia ndivyo ambavyo sumu inatoka. Kwa hiyo mtu mwenye stress nyingi ni mtu ambaye halii. Mtu ambaye analia mara kwa mara hata stress nyingi hana. Na ndio maana sisi walokole tunasifika kwamba hatunaga stress. Lakini mbali na Roho Mtakatifu, kwa sababu tuna maombi tunaolia kila siku hapo. Unalia, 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 lile zigo umetua, basi imeisha. Ndio maana watu kule nje wanatutamania. Mimi niliitwa na serikali hapa Mbeya kuja kuwafundisha viongozi wa serikali hapa Mkapa. Nilikuja hapa mwezi Mei. Na waliniita kuja kuwafundisha stress management. Akasema wafanyakazi wa mabenki sijui wa nini, yani wana maumivu, mambo hayaendi kwa sababu ya stress. Hebu njoo tufundishe tutatokanaje na stress. Mojawapo ni hiyo, hawalii, hawapati muda wa kulia, wanakomaa nayo. Kwa hiyo mtoto akililia kitu sio tatizo kwamba kwa sababu amelia ndo umpe. Mwache tu alie, atanyamaza. Na akinyamaza ataokoa ameongeza afya. Kwa hiyo usibabaike na machozi. Usimpe mtoto kila atakacholilia. Mgombeze na usiogope kwamba ukimgombeza atalia. Kuna wengine wanaogopa kumgombeza atanuna. Acha anune. Ukimgombeza huyu mtoto ataacha kula. Hakuna mwanadamu ambaye hataki kula. We mgombeze akatae kula, umuone kama hatakuja kula. Atavizia wakati mmelala, ataenda jikoni. Ataiba. Mwanadamu gani hali? Wewe unajua ukimgombeza huyu hata kula, atazila kula. Hamna mwanadamu ambaye hali. Kwa hiyo kama nikifika wakati wa kumgombeza, mgombeze bila kuogopa, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umemsaidia yeye, utakuwa umemsaidia mke wake, utakuwa umesaidia watoto wake, utakuwa umesaidia maisha yake. Lakini pia akikosea usiache kumwadhibu. Fimbo mchape. Ndio nataka nimalizie hapo kwenye fimbo, kwa sababu najua mikataba ya kimataifa, sheria, haki za binadamu zimeingilia marufuku kumchapa mtoto. Kuna haki za binadamu, kuna haki za watoto, kuna haki za wanyama, sawa, nazikubali zote hizo. Na mimi leo naleta haki za Biblia. Biblia pia ina haki zake. Kwa hiyo kama unaamini haki za binadamu kwa watoto, nataka pia uamini haki za Biblia kwa watoto. Mithali 23 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Kwa maandiko anasema marufuku kumnyima mtoto fimbo. Wazazi ambao huwa hawachapi watoto, unaua mtoto, kwa sababu fimbo ndio itakayomnyosha na kumleta sawa kwenye laini nzuri. Andiko la pili, Mithali 13:24 inasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye. Nani ambaye anamchukia mwanaye? Asiyetumia fimbo. Kwa hiyo ukisema mimi simchapi mwanangu kwa sababu nampenda, you are wrong. Maandiko yanasema hivi, Mithali 13:24, Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye. We kama mzazi, kwa nini umchukie mwanao? Kwa nini umchukie mwanao kwa kutokumpiga? Bali yeye ampendaye humrudi mapema. Anza kumchapa mwanao mapema. Wanangu mimi fimbo na introduce mwaka wa pili. 2 years old. Introduction ya fimbo ndo inaanza. Kakiwa katoto ka miaka 2. Nachukua kachelewa. Hata akaelewi fimbo ni nini. Lakini nikiona tu kanaleta kiburi kiburi hivyo hivyo kachanga changa, nachukua kale kachelewa na mchapa, wewe wewe, sije karudia, sije karudia. Hata akaelewi ni nini. Kwa hiyo anavyozidi kukua nabadilisha, sio chelewa tena. Nabadilisha kiboko. Akija kuwa mtu mkubwa, kwa sababu kwenye psychology wanasema kiburi cha mwanadamu huwa kinaanzia mwaka wa 3. 3 years old. Mtoto wa miaka 3 pale ndio anajifunza kiburi kwa mara ya kwanza. Na usipokidhibiti hapo ndio atakuwa nacho. Kwa hiyo hapo ndiko mahali ambako huwa unabadilisha chelewa na ita kafimbo kagumgumu kidogo. Kwa sababu kuna kungoa kiburi. Kwa hiyo mwanao anahitaji fimbo. Na mimi nyumbani kwangu fimbo sio ya kutafuta. Yaani mtoto akifanya kosa sio kwamba anaenda kutafuta fimbo nje. Fimbo ipo na inajulikana inakokaa. Kwa hiyo mtoto akifanya kosa, akiona tu naelekea kule, tayari anaanza kuomba msamaha, maana anajua kule kinaenda kuletwa kitu fulani. Fimbo inajulikana. Na andiko la tatu linasema Mithali 20 mstari wa 30, machubuko ya fimbo husafisha uovu. Ndio maana nikwambia fimbo ni fagio. Fimbo ndio inayofagia uchafu. Machubuko ya fimbo, yani yale maumivu yatakayopata mtoto kwa fimbo ndio yatasafisha uovu. Na mapigo hufutilia, mapigo hufikiria ndani ya mtima. Yani machubuko ya fimbo unapomchapa mtoto inaanza kumsafisha kutokea ndani kuja nje. Mithali sura 23 mstari wa 14, maandiko yanasema ukimpiga kwa fimbo na kumuokoa, utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Ukitaka mwanao asiende kuzimu, maandiko yanasema tumia fimbo. Ukitaka mwanao aende kuzimu, basi wewe usitumie fimbo, utampeleka mwenyewe kuzimu. Mithali 26:3, maandiko yanasema mjeledi kwa farasi, lijamu kwa punda, na fimbo kwa mgongo wa mpumbavu. Farasi haendi bila ile lijamu, ndio inayombana, ndo anaenda. Punda haendi bila fimbo. Na mtoto wako ili akue vizuri anahitaji fimbo, ndio itakayoondoa upumbavu. Na andiko la mwisho ni 29 Mithali 15. Maandiko yanasema fimbo na maonyo hutia hekima. If you want your children to have wisdom, wawe na hekima, waweze kujua hapa nifanye hiki, hapa nisifanye hiki, usiweke fimbo mbali. Maandiko yanasema fimbo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Kwa hiyo mtoto aliyeachiliwa ataleta aibu kwako, ataleta aibu kwa familia, ataleta aibu kwa jamii, ataleta aibu kwa taifa, kwa sababu kuna mzazi ambaye hakutumia fimbo vizuri. Kwa hiyo namalizia kwa kusema wazazi, sisi ndio viwanda vya ndoa. Kiwanda cha ndoa ni mzazi. Kiwanda cha watoto wazuri ni mzazi. Kiwanda cha mafanikio mazuri ya watoto ya maisha ni wazazi. Watoto wanakuwa leo wanapata kazi TRA, wanapata kazi wapi, lakini wanakuwa walevi, wanakuwa wauni, wanakuwa waasherati, wanakuwa na mambo mengi, wanaiba hela, wanapiga panga. Yote hiyo ilitoka huku chini. Leo wanatumbuliwa, lakini kwa sababu kuna mzazi hakuwa amefanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo vijana nawapongeza kwa sikukuu, lakini nawahusia ninyi mna bahati. Ni kama samaki ambaye bado yuko baharini. Samaki akiwa baharini anao uwezo wa kupiga mbizi kwenda kokote anakotaka. Akishavuliwa haamui tena, ni mvuvi ndo anaamua atamuuzia soko Matola au Mwanjelwa au Mbalizi. Yeye hana maamuzi yake tena, kwa sababu bado ni vijana. Mnao uwezo wa kutengeneza familia mnazozitaka za kimungu, zitakazompa Mungu utukufu na heshima, kwa sababu Mungu amewaletea mafundisho haya mngali bado vijana. Mungu awabariki sana.